Kakamega Cleophas Malala amesema kuwa hatakubali kujiwasilisha kwa maafisa wa polisi ambao wamepiga kambi nyumbani kwake bila wakili wake kuwepo. Maafisa wa polisi wanadaiwa kufika nyumbani kwake asubuhi na kumtaka ajiwasilishe kwao bila kutoa sababu maalum ya kukamatwa. Aidha, Malala anasema kuwa huduma za umeme zimekatizwa nyumbani kwake na hata kunyimwa huduma za maji. Malala amenukuliwa kupinga mswada wa mfumo wa ugavi wa fedha unaopendekezwa na serikali. Kwa sasa amesalia kujifungia nyumbani kwake Kitengela.
From 3 a.m. to around only 1 hour ago, to around 10, they disconnected power. I was in darkness. They disconnected water. Yeah. So it is very unfortunate that the police can go this low. We were pushing for police reforms. Little did you know that the police reforms were even going to be more detrimental than what they were in the previous eras. So we will want to call the IG to call his troops to order. This is uncalled for, and this is undemocratic, it's unconstitutional, and as leaders we are condemning it. But we're saying, even if they intimidate us to whatever level, we shall stand for the rights of Kenyans. We want to be on the correct side of history. We shall stand for Kenyans. No whatever time they will call us to vote, we know how we shall vote for that formula. We will not change. We must have a win-win situation for this country.